Nilivyokuambia kwamba nipo na Dotto Magari, mmoja kati ya watu mashuhuri sana kwenye taifa la Tanzania, na umaarufu wake bana unazidi kuchanua kwa sababu Wakenya sasa hivi nao wanazungumza. Umeona mjomba anazungumziwa mpaka Kenya.
Balaa kabisa. Si unajua mganga Mungu mitishamba imani. Watu wanaambia oh, babu unazeeka, lakini ndo nazidi kuzeeka, nazidi kuwa juu zaidi. Ujue bwana Mungu ana akili sana. Anaweza kukupa riziki ujana ikakuletea shida. Sasa mimi ujue nimekuja kupewa riziki uzeeni. Kwa hiyo naenda nayo vizuri sana. Sina haraka tena.
Nilipoingia nimeogopa kidogo muonekano, nikaona kama mtu fulani yuko kwenye ofisi kubwa.
Kawaida. Labda nikwambie, watu ujue waoga sana na haya maisha. Waoga sana. Kwa hiyo mimi nakuwa kama mifano, wasioyaogope maisha. Sawa, washazoea kuwaona watu fudenke. Kumbe hivi vitu ni vya kawaida tu. Huyu mdogo wangu mmoja anashona suti kali sana, yuko Magomeni. Mdogo tu mwenye miaka 26, 27. Ndo kaka yake ananivesha hivi. Kwa hiyo watu roho zinawauma. Unajua kila watu wako wengi sana. Wewe ukilinga kuna wenzio wanatuhitaji. Ndio hivyo hivyo.
Na mpinzani wako wakati umeingia nimesikia Musa Issa Tambuu anakuambia bana suti kama umepachika kwenye mti.
Ah, huyo mjui bwana maneno yake. Vitu hivi anajiangalia, lazima aogope kuvivaa uzito. Unaweza ukavivaa mali zikayayuka ghafla, ukajikuta mali kesho uzioni. Kwani huyu apende kuvaa? Kuna vitu vinamfanya asivae. We vipi? Nitafute kwa siku nyingine hivyo vitu nikueleze. Hakuna mtu asiyopenda kuvaa. Wewe uone hata yule anaokaa barabarani ukimnyanyua, ukimkogesha, ukimvalisha kabadilika. Anakwambia good. Sasa kwa nini wasipende kuvaa mwenye kujielewa? Kuna vitu vinamzuia, siri za ndani. Kuna mtu asiyopenda kuvaa wewe bro.
Hivi Dotto, mtu akikwambia kifupi, hebu yaelezee maisha yako.
Maisha yangu nitaelezea vipi? Ashajieleza. Si hivi maisha ashajieleza bwana. Kama usimdharau mtu basi alotangulia si kufika. Wa mwisho ndo anafikaga. Basi tayari ashajieleza.
Una watoto wangapi na umeoa?
Watoto wangu watatu. Watoto wangu watatu. Kwani nisioe umri huu bwana? Na familia na mke nimeoa.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho ushai kufanya ambacho kilimkela sana mkeo?
Ah, hivyo vitu vya kijinga. Maswali gani unaniuliza bwana hayo? Maswali yauliza watoto wadogo huko form 1. Bwana, unajua nyinyi wana habari bwana, wewe nakuheshimu, ujue mjanja mwenzangu. Kwa nini unauliza vitu hivyo bwana? Ah.
Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli.